Ugonjwa wa kupooza kwa ubongo umeathiri mamilioni ya watu duniani kote. Sasa ni afueni kwa familia zenye watoto ambao wana ugonjwa wa kupooza ubongo kaunti ya Bungoma. Hii ni baada ya wao kunufaika na vifaa vya kuwasaidia watoto hao kutoka kwa afisi za utawala za kaunti hiyo kwa ushirikiano na kikundi klabu cha Rotary.
What we are doing actually is running a campaign to make people understand that what we are needing is more support for our children, for those who are in need of care, and more so to motivate those ones who are caregivers to our children, at least motivate them, keep on doing a good job. We are there to reach our people, to support the government initiatives, to ensure that their rights are protected. This is one way of the National Police Service to prove that they are there for all, not only in terms of maintenance of law and order, but partnering with the community to make sure we are community and we have one goal to support each other.
Mmoja wa wazazi ameelezea furaha yake kwa waliojitokeza kuwasaidia, akisema huwa wanapitia changamoto nyingi kuwalea watoto hao.
Najihisi vizuri sana, nafurahia juu hata sikuwa na uwezo wa kupata hii. Alafu nilikuwa na changamoto sana kumlea juu huwezi mweka tu kwa kiti hapo na ukafanya shughuli zako za kawaida. Nashukuru sana kwa kunisaidia kupata hii wheelchair. Najua sasa hata nikimwacha akikaa pia mimi naweza toka nikafanya ABCD nikijua ako safe, nikijua ako safe.
Meneja katika hospitali kuu ya Bungoma David Wanekina amewapongeza waliojitokeza kusaidia, akiongeza kuwa kuna idadi kubwa ya watoto wanaoishi na ugonjwa wa kupooza kwa ubongo.
These children pass through a lot, and the numbers here in Bungoma County Referral Hospital are huge. So when we get this initiative of a well-wisher coming to our hospital to support these children, ours is to say thank you so much on behalf of the children and behalf of the families. Their lives are going to change.
Akitoa wito kwa wasamaria wema kujitokeza kutoa msaada kwa watoto hao.
So we are grateful, Bwana Commandant, for this gesture, and we ask that other well-wishers who are out there who are willing to support us in the journey of rehabilitation for our patients and our children, they are welcome.
Caro Christopher, Undugu TV.